Yes, nani ya Zuchu?
Nani anaweza kukimbia kilomita?
Mimi ninaweza kukimbia marathoni.
Nani anaweza nani anaweza kukimbia kilomita?
Sema sisi tunaweza kukimbia kilomita.
Aha.
Yes, ni NBC Dodoma Marathon this weekend tunaenda kuenjoy.
Yes, for sure.
Nataka niamini kila mtu already ameshajisajili. Kama bado unaweza ukaja hapa Mlimani City live, the switch inaruka kutoka pande hizi hapa. Na by the way tuko na Queen of Bongo Flava, Zuchu, ladies and
Yeah man.
Oh yes.
gentlemen. Nani ambaye hataki kwenda na sisi Dodoma?
Sidhani kama kuna mtu ambaye
Nani huyo?
Kwanza Dar es Salaam anabaki nani?
atamani kwenda. Nani anabaki Dar es
Utabaki peke yako
Nani?
Salaam eti?
Nani anataka
au unabaki peke yako?
Nani?
kubaki da kuliko si?
Ayo, na kama mtu hataki kwenda Dodoma tumzabue.
Imegoma.
Kabisa.
Yaani ambaye hataki kwenda kukimbia na sisi tumzabue.
Tumzabue. Manake kila mtu anatamani kwenda Dodoma.
Oh yeah.
Unajua mpaka Queen of Bongo Flava ameamua kuja hapa na yote ni kuasisitizia watu waende Dodoma kwenye marathon. Ni kitu kikubwa sana hichi.
That's right.
Na tuko na Queen hapa wa Bongo Flava yake.
Yeah, unyama sana. All right. E bana Zuchu, you good?
Yeah man.
Uko poa?
I'm great, I'm great.
Wow.
Kawa kawa.
Kama kawa.
E bana, first of all, kwanza tuanze kuongelea kuhusiana na details kuhusiana na ice ambazo mimi naziona hapa kabla tujaja kwenye kitu chochote.
Kwanza unyunyu wake tu du.
Oh.
Una pete kama moja, mbili, tatu, nne, vidole mkono wa kushoto na kulia.
Yeah. Yeah,
Una cheni moja nzito sana, kuna grills.
hizi ni OG kabisa.
Eh.
Hizi za kawaida hizi.
Hizi za kawaida eh?
Hizi hapa mbili ndo OG.
Okay.
Yeah.
Hizi hapa za kawaida.
Oh yeah.
Kwa hizi hapa tukileta ndimu kidogo hapa tatizo eh?
Hizi hapo hizo zikoje hizo, like tueleze, take us kuhusiana na ice zako.
Sasa hizi itabidi tumuulize Simba. Sijanunua hata kimoja hapo.
Oh really?
Yeah.
Oh, kuanzia kwenye cheni.
Hiyo
Everything, everything it's all.
Okay.
Hii cheni ndio ile ambayo ilipostiwa, ilikuwa inasubiriwa kwa muda, ikawa inaelezwa kwamba ndio zawadi ambayo iko njiani.
No. Actually zile ziko mbili. Nimeziharibu but zitatengenezwa, ziko nyumbani actually, yeah.
Oh yeah. Na meno?
Pia yeye kila kitu. Pea zangu zote za grills, accessories zote ananunulia yeye.
Oh yeah. But roughly cost unaijua?
Saa, everything. Yeah, kwa mfano kama meno alinunua around $30,000.
Dola 30,000,
Okay.
Yeah.
Jamani dola 30,000.
zaidi ya milioni 70 hiyo.
Wazima milioni.
Yaani hiyo tunaongelea milioni kama 80 fulani hivi
Yeah.
Eh.
naenda.
Yeah, kwa sababu this is all gold and diamonds na ile nyingine ni pair ambayo iko chini na juu, kwa nina pair mbili za grills ambayo ina Zuchu, ile imeandikwa Zuchu.
Oh yeah. Yeah, jina lako kabisa.
Kwa hiyo whatever ice mnazoziona pale, it's pure diamond and gold, white gold, na ina pair yake ya juu it's pure gold and diamond, and this is gold all of it, na hizi zingine zote ni diamonds.
Oh yeah.
Okay. So mimi nataka kurudi hapo hapo kwenye hizo zawadi za accessories ambazo amekuwa ananunulia.
Na
Anakununulia kama nani? Kama msanii wake, kama mpenzi wake au kama nani?
Rafiki yake tu, rafiki yake tu, mshikaji wake
Okay.
Ona.
msanii, yeah. Sasa hata anani brand.
Leo mbona imekuwa rafiki ghafla tu. Anakubrandi.
Anakubrand msanii wake.
Yeah.
Lakini msanii na msanii mnabrandiana, like mmeonekana juzi kwenye clip ambayo imeonyesha unamsindikiza Diamond Airport, mnamkumbatiana, mnakisiana.
Yeah. Oh, I didn't see that.
So hiyo ni really? So hiyo ni usanii, urafiki tu au kuna kitu kingine cha ziada?
Kissing?
Kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza na wengi hawapati majibu pia.
Oh, rafiki yangu tu, kwa nilimsindikiza rafiki yangu bosi wangu airport.
Anaweza kuwa friend with benefit.
Nikamkumbatia, maybe I got a little emotional, ikabidi nimpe na kabusu.
Oh, really?
oh, huwa ina happen mara kwa mara au inatokea kwenye special occasions?
Kabusu fulani hivi kabaraka cha kuendea kwenye safari.
Sijajua kusema za ukweli. Ikitokea labda kwenye special occasion.
Kwenye special occasions. Anyways, tutapiga mastori kibao, but first of all I want to congratulate you kwa jinsi ambavyo ndani ya miaka 3 tu game yako ya Bongo Flava imefanya poa sana.
Yo, yo.
You know, ndani ya miaka 3 wewe ndo msanii wa pili na ukiwa wa kike wa kwanza mwenye total views wengi YouTube, zaidi ya milioni 500.
Okay.
Na of course, yeah.
First of all, sikujua hata nimefikisha zile viewers.
Congratulations on that.
Really?
Oh really?
Yes! My
Ilikuwaje?
Ilikuwaje?
team walikuwa wenyewe wanaandaa kipati, sijui naona watu wanachangishana pesa.
Yeah.
Nyinyi mnacheza upatu, sijui chochote. Siku hiyo naambiwa njoo, sijui nini, hata nilikuwa sitaki hata kuenda. Nilikuwa na rekodi zangu na kina Zombi and I'm like nakuja nakuja, mwisho nikasema acha niende.
Yeah.
Nafika pale naona keki ya YouTube na I'm like tumefanya nini YouTube? Umefikisha 500. I was like no way.
Yeah.
Okay.
So shout out to everybody ambaye anachangia kwenye success hii, kuanzia watu wa media, familia yangu ya Wasafi, nyinyi mmekuwa na mimi toka nafanya jingle zile, you understand?
No, yeah.
Yeah.
So mpaka hapa tuseme alhamdulillah, ni kwa support ya kila mtu. Nisingeweza kufikisha zile viewers bila management kuwekeza, nisingeweza kufikisha vile kama watu hawajanipokea vizuri, nisingeweza kufikisha vile kama digital team isingekuwa inafanya vitu vyake kwa wakati, kama dancers wasingekuwa kwenye videos, pengine videos zisingekuwa kali vile, lakini pia directors, bila audio producers and family wanaoni encourage, marafiki. So shout out to everybody that ana contribute kwenye zile viewers. Peke yangu Haiwezekani.